Kwa hiyo tenda wapi vipi sasa wewe pale karibu karibu nini? Hakuna watu?
Lakini nzuri.
Ha?
Nzuri.
Nzuri eh? Nzuri voi simu asikwambie mtu.
Nzuri.
Halafu sikiliza, waone vilivyo kubwa. Cha msingi hii simu hivyo kwa mnavyoiona mnavyoipiga mahesabu, tuiuze tugawane pesa, lilobakia ndo basi.
Tuiuze.
Ehe, tuiuze.
Hii simu bora tusiiuze. Hii simu bora tumtafute mwenyewe tumpe.
Aka, we una akili gani huyu mwanamke kabuku huyu, we huna akili eh? Sikiliza, hapana kumtafuta mwenyewe, cha msingi hapa tuiuze.
Tusiiuze, sikiliza. Dini yetu si hairuhusu. Kuokota kitu hapo hapo wafanya unavyotaka wewe. Hii tu, hata tuseme tuiuze, tutatumia leo na kesho, shida hazimalizi. Bora tupite pite, tumtangazie mwenyewe. Akitokea tumpe simu ye.
Kwa hiyo tumtangazie mwenyewe,
Basi tumtangazie mwenyewe.
tumtangazie mwenyewe. Haya, lakini sasa sikiliza, nakwambia hivi kwamba hiyo simu nipamie, nikahangaike hangaike huko he, halafu nikishamkuta huyo mwenyewe nimpe hapo hapo, itakuwa kazi ishamaliza.
Siko kwa ukipita ukitangaza mtu akisema hii yake tu umpe hivyo. Kuna watu wengine huwa janja. Mtu anakuja sema ni yake kumbe si yake. Lakini la muhimu ukishapita pita ukitangaza, akitokea akisema mtu kampoteza simu, aja atuambie alamaze kama ndizo zishathibitika, tumpe mwenyewe.
Hadi alama eh?
Hadi alama.
Basi kama hadi alama, haya basi hamna tatizo. Cha msingi hapa lililobaki, twende tukahangaikie, tupite humo mote, wewe tukimpata yeye mwenyewe, haya tutampa au vipi?
Lakini nzuri.
Simu nzuri hiyo. Afadhali nakukuta hapa sasa. Alo, tunaokota simu mimi na mwanadada mmoja mrefu kidogo, halafu mpana hivi, lakini sasa bena nshangaa akili za wanawake, ati ataka ile simu tuichukue tukainadishe msikitini, halafu jengine tupite humo mitaani tumtafute mwenyewe. Mimi naona ule ujinga. Cha msingi hapa, sikiliza, tufanye kitu kimoja. Mimi naona bora jifanye kama ile simu yako. Ukishajifanya yako hapo tutajua la kufanya nini. Ehe.
Lakini sasa ni hizi simu za kuchakura hizi.
Aka simu ehe, hizo za kuserereka serereka hivi, wendavyo tu humo muna WhatsApp, muna Instagram, sijui Instagram, muna ile nini ile waputudibi usi watupuju YouTube zote zimo mule, hakuna kisichokuwemo, kila kitu kimo. Cha msingi hapo ndo nakwambia hivyo tu, usije haribu vo.
Sasa ikiwa ni hizo kwenye nchongo mimi nitaingia. Lakini ungekuja na ni hivi vidigi hivi vya tochi, ningekupiga kiganja kimoja tu.
Si vile.
Nipa alamaze. Ni humo.
Karibu. Ham vipi?
Salama.
Salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Jambo la heri halendi twaibura chevo, lenda pale pale kwa heri mwenyewe. Katika hangaika hangaika zangu natafuta humo na hangaika we, lakini kwa bahati nzuri yule mwenyewe aliotupa simu kanjitokeza. Sasa naamua bora nimlete hapa hapa. Sasa ndo huyu hapa.
Sasa wewe ndio ulopoteza simu?
Ehe, mie.
Sio kweli simu tunaiokota.
Basi mpani mwenyewe, nipani.
Aka, baba kufanya haraka. Hebu kwanza kumpoteza simu ya aina gani?
Ehe. Simu niliyopoteza mie mkubwa kubwa hivi. Pande hasa naletewa kutoka huko Belgium huko. Naletewa ni mwalimu Brunei. Kunaona huku mbele huku njeusi ikiwa hujaliwasha. La huku nyuma huku njivujivu, halafu lina kipande cheupe hivi lina paku. Unaona? Lina saini kutoka huko Uchinani huko.
Lakini weyewe eweyewe eweyewe Iyo wenge hiyo kota walimwengu we, wenge kinukisha. Jiangalie sana, mijitota sema tosi mbichi.
Afanya weye weye. Ekwa kashasema tuiuze vo huyu simu.
Ha? Sasa kunaona jamaa yangu, tuwe na imani kama huyu dada huyu. Tukiwa na imani kama huyu dada huyu, basi nakwambia hapa duniani tutasitarehe. Unaona dada, nitakupa zawadi hiyo kunsikia.
Haya, subiri nikakuchukulie basi.
Haya haya.
Sasa hebu iangalie, hii ndio simu hiyo.
Tena ni nzuri. Ndiyo he. Ndiyo simu yangu hii.
Iangalie haijaharibiwa pahali.
Ah, haijaharibiwa hata pahali. Sasa dada, zawadi hiyo wewe takupa asante eh?
Haya, tutagana hiyo asante, maanake kuna mpa pekee asante.
Sasa basi na wewe asante. Msije kuja gombana hapa kwa kugawana asante.
Basi haya, karibuni.
Haya.
Haya.
Subiri. Mbona wakimbia?
Vipi wewe nakimbia vipi? Jamaa yangu kuniona mambo?
Na yaona sasa pale kama tusendefanikiwa pale ende kwa mtihani kujitahidi.
Aka tusifanikiwe vipi? Ni ndiye Vikram kitatangevo.
Sasa sikiliza hiyo simu. Tukaitafutia mteja.
Sasa ikiwa tukaitafutia mteja, emu ishike wewe.
Nichukue mie.
Ah, hiyo simu ikamate wewe tu mara moja. Mimi nitafuta wateja, nikija hapa twaiuza, twagawana mapene. Kusikia?
Kwa hiyo mimi niamini.
Mie wewe na kuamini, najua hakuna kiharibikacho. Jadu kai Montgomery.
Hayo. Hayo. Be yule kuniamini si halabu bo, lakini basi tu pamoja yule.
Ehe. Eh? Ehe.
Hey!
Ah, kumbe yake umo. Mimi nasema vangu tu huku leo. Ah.
Mbona? Aka.
Huyo mtu wenyewe ndio huyu.
Ndio huyo eh.
Huyu ndo mteja. Mbona wewe kuniletea mteja askari?
Hebu njoo kwanza huku, njoo kwanza huku. Ah. Sasa jamaa yangu, si wewe nipa kazi hii simu niinadishe huko.
Ehe.
Hipata mteja nikuletee.
Ehe.
Sasa mie huko nakamatwa mwenyewe. Mwenyewe kanifuatanisha na huyu askari. Aje achukue simu ye.
Niweze kwambia kwamba nitafute mteja tu. Nenda kwa vyao nitafute mwenyewe, lakini wewe kuniletea mteja. Mimi sitaki mteja.
Ah, mie naambia hiyo simu nitafute mteja tuje tuiuze. Ah.
Halafu afande huyu ndo simu yake.
Ah, hemu.
Ah, msitake lumbana. Hiyo simu kwanza ifikishe kwenye mikono salama.
Ifike kwenye mkono.
Eka.
Fikisha hapo salama.
Kwenye mkono.
Eka! Halafu nyinyi mwajipumbaza kweli kweli nyinyi. Ni siku ya tatu simu hii yatangaziwa. Yatangazwa kwenye redio, kwenye magazeti, kwenye TV.
Kwenye magari zetu mimi naisikia hiyo.
Ina maana kumbe yatangaza kweli eh?
Akahe? Halafu nyinyi mkajiua, mkaika chini ya mvungu. Sasa hapa cha kufanya moja kwa moja Jamhuri ya Muungano.
Eh?
Twende polisi.
Afande nisikilize kwanza.
Nini?
Afande huwa mena uma huwa naanguka na ukisikia huo mwezi mchanga ukitajwa ndo huo melo ndo uno nikuta muda husezi mimi mwezi mchanga.
Sasa kama mwezi mchanga amefanyaje?
Subiri.
Pa nini?
Kitu.
Na ndio ukamalizia huko mbele kwa mbele.
Mimi siniachia tu tena.
Twende.
Simu Amana jamaa yangu kunyona mambo.
Nakwambia hatari, ucheza mchezo na askari msifungwe.
Maana hata sijajua huwa sikari gani hasa, kama huwa fuafuyu au nani.
True false.
Sasa kilichobakia hapa tutafute mteja, hiyo simu tuiuze, tugawane.
Maneno yako swa dakta. Tutafute mteja tuiuze.
Unaona?
Sasa haimu nini?
Hemu tutafute mteja, lakini simu niwe naumie.
Asalala. Mimi ujanja ujanja na ujua hapo. Utanitapeli kama ulivyonitapeli zezeta yule.
Sasa mbona utakafanya hivyo sasa wewe utakafanya haya mambo yaharibike? Hemu. Hemu hii simu.
Subiri, hebu subiri kwanza. Wewe sikushasema tutafute wateja.
Aha.
Basi tafuta na mimi natafuta, tukipata tutaiuza.
Sasa hemu niwe naumie.
Ngoja, ngoja, hatujaelewana.
Ah.
Usitake cheza mchezo na askari ukafungwa.
Wasikari gani wewe hemu?
Subiri kwanza, hebu subiri tuelewane kwa mara ya mwisho. Sasa kama huniamini na mimi sikuamini vivyo.
Haya.
Wanifahamu?
Aha.
Kama ni hivyo, tutafute mteja kwa pamoja, twenda uza kwa pamoja.
Sasa mbona simu hata kajifanyia yako sasa? Hemu itoe.
Kama nikajifanya yangu haya.
Haya itoe hivyo haya.
Ushakubali?
Haya haya.
Guya huko kwenye kamera wewe.
Yako kajifanyia yako.
Hapa tuondoka mguu mosi, mguu mosi. Hakuna mguu mosi na pili. Sawa?
Haya twende.
Mosi kwa mosi, pili kwa pili.
Twende.
Tukatafute mteja. Alafu na huo mwendo huo. Usitake tembea kama kangaroo kanifosi. Twende step by step.
Sasa wewe utakanipangia ndeva kutembea? Kila mmoja Mungu kamuumba zake za kutembea. Hebu twende zetu.
Basi hivyo hivyo utakavyo na mimi hapa twende. Kwa hivyo
Sasa jamaa yangu mchongo wangu mwenyewe ataka niojea sasa. Ah.
bwana ngoja usiku nitafuta mwenyewe.
Hili jambo lilikuwa langu kwa sasa wangu. Ah ah.
Twende hivyo hivyo.
Sasa nataka nikera sasa.
Twende.
Haya vijana, mbona makokotana hivyo kama mamize mbuyu?
Ah, si hivyo. Tuna biashara hii. Kuna hiyo na?
Na yaonyesha hii simu ni nzito sana hii. Maana mnaichukua Swahili.
Hii simu ina kilogramu nyingi kweli kweli. Na kwa kilogramu iliyo nao hii haipungui ile 400.
Lakini nne.
Kaswa.
Hebu nione.
Kuna hiyo na?
Baba, hii simu mimi naitaka. Lakini punguziani kidogo.
Sikiliza jamaa yangu, huyu ni mzee wetu huyu eh. Sasa tutakufanyia hizo 350.
Sawa sawa.
Ha?
Tatu nusu hizo.
Sasa kabla hatujapatana, nataka hii simu munia vile loki. Kwa sababu nitizame mambo ya ndani.
Kwa nini naloki? Hemu. Ibonyeze huku tu.
Mbona yawaka?
Unaona? Eh, si hiyo.
Yawaka hapo.
Kuwaka hii ya waka, lakini sasa mimi nataka nitizame humu ndani. Isije kuwa mbovu mnike hapa picha tu.
Hebu.
Sasa.
Sasa mzee wangu, maana nzigo tuloguza wote ulikuwa hazina loki. Sijui bahatika bahatika tu. Kama ni loki, sikiliza, kwenye hizo 350 hizo. Kwa kutolea 50. Tupe tatu hizo 50 katolee loki.
Ha?
Ukishanunua hii, leo kwenda tolesha tu hapo kwenye configuration.
Sasa kama kwenye configuration, mie takuwa configuration. Hii simu nataka mie ni yape kwa sababu naitaka hii simu.
Ha.
Abu unaenda wewe, tuongea mambo ya kitu kizima eh?
Nenda masurumbwete.
Hiyo tayari.
Kunaona?
Ishawa.
Kumbe mzee ni mtaalamu.
Naambia ni nzima hii.
Hii simu ni nzima, lakini hii simu ni yangu.
Simu hiyo vipi wakati wewe hujainunua?
Na Nakwambia hii simu yangu hii leo siku ya naitoka kugeleka. Nilipita pale kibokoni pale. Nkapapurwa nkuku. Nakwambia nkapapatua, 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 kila nkipapatua simu ikagwa. Unaona? Mie huyo nkapiga mbio. Kuku antambua kuku mpapuro wewe. Eh? Tana fika nyumbani najizinga sinayo. Leo siku yane. Kwa hivyo hii simu ni yangu mie hii.
Ah.
Na kama hamuamini, nataka niipige hii simu ili mtambue hasa kama yangu.
Simu totoka nao China. Ah.
Kwani mna line humo?
Imo laini yangu.
Kuletea lini?
Haya, mbona haijaita?
Mula.
Haijaitwa ati. Sasa mpaka kitu kiitwe. Mtu ukimwita Omari ataitika wao.
Haiti hiyo.
Itaitika hii.
Nusu saa hilo. Halo. Vipi ile zigo hajautuma tena?
Cheke.
Ah.
Kashakuleta mzigo huyo.
Baba.
Eh?
Baba we. Oha. Sasa mbona mwatumia simu ya kiganja mshahumiwa nyie?
Ah?
Ah. Wivi nyi. Huu ndio utamaduni wetu huu. Si utamaduni wa wivi.